Ni boti hiyo ikianza kung'oa nanga hapa bandari ya Unguja Zanzibar kuelekea Dar es Salaam, ambapo miongoni mwa abiria waliopanda humo ni timu ya Yanga ambao walikuja huku Zanzibar kwa ajili ya kushiriki Kombe la Mapinduzi 2023 na kutolewa katika kundi B ambapo walipangwa wakiwa na Singida Big Stars wao Yanga pamoja na KMKM kwa kucheza michezo miwili miwili, huku Singida Big Stars wakiwa wamefanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi 2022 wakiwa na alama 4, tofauti ni ya magoli tu, na Yanga wanaondoka Dar es Salaam wakiwa na alama 4 wakiwa wamepitwa goli moja na Singida Big Stars, huku KMKM wao wakiwa hawajapata alama yoyote katika mchezo wa Kombe la Mapinduzi 2023, michezo yote miwili ambao wamecheza. Tukumbusha tu mtazamaji wa Mpenja TV, Mapinduzi Cup ilianza kutimua vumbi tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2023 na kwenda kushuhudia fainali tarehe 13 mwezi wa kwanza 2023. Simba Sports Club wao walishayaaga mashindano haya na kurejea Dar es Salaam, lakini kwa siku ya jana pia Yanga Sports Club waliaga mashindano hayo, na hapa leo kama ambavyo unaweza kushuhudia boti ikiwa inang'oa nanga hapa bandari ya Unguja Zanzibar kuanza safari ya kuelekea Dar es Salaam, na watakuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC tarehe 16 mwezi huu wa kwanza 2023 dhidi ya Ihefu Football Club. Kama ambavyo mnafahamu, Ihefu ndo ambao waliharibu unbeaten ya Yanga. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika. Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Achimwene Safari, wasafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Mafinga, Dar es Salaam kwenda Makambako. Vunja Bei, wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Mpenja Baba Shop, kwa wale ambao unapenda kuonekana na ameonekana na nywele tofauti, basi usisite kuwaona Mpenja Baba Shop, wanapatikana Tabata, maeneo ya St Mary's ndio ambapo inapatikana Mpenja Baba Shop. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tuko Zanzibar kwa ajili ya kukuletea kila ambacho kitaendelea katika Kombe la Mapinduzi 2023. Je, ni nani ambaye atakuwa bingwa kwa mwaka huu 2023, ikiwa mabingwa wa msimu uliopita walikuwa ni Simba Sports Club, na kwa mwaka huu 2023 wameshindwa kutetea kombe lao na kurejea Dar es Salaam. Na siku ya Jumapili ya tarehe 8 mwezi huu wa kwanza 2023 saa 2:15 za usiku tutakwenda kushuhudia nusu fainali ya kwanza kati ya Azam FC dhidi ya Singida Big Stars. Endelea kufuatilia Mpenja TV, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.